Lakini taifa ambalo halijasomesha wanafunzi wake au vijana wake, hilo taifa liko hela na limerogwa na mchawi wao ameshakufa. Kwa kitendo cha taifa letu kuwekeza nguvu kazi kusomesha vijana wake kwenye vyuo vikuu kama hivi, hasa kwa masomo ya sayansi na teknolojia, mimi natambua umuhimu wake bila safari taifa linakwenda. Taifa lolote kama halijawekeza kwa wasomi wake, kwa vijana wake, na hasa karne hii, karne tulionayo na zilizokuja, kama halijawekeza kwenye sayansi na teknolojia, halipo duniani. Na ndio maana ukitaka ujue sasa, ukienda kwenye maktaba huwezi kukuta mavitabu makubwa hivi. Maktaba yenu iko kwenye simu, ndio maktaba yenu iko kwenye simu. Ukigugo tunapata chochote unachokitaka. Lakini huko nyumbani, huko nyuma ulikuwa unatembea na vitabu viko rundo mpaka mgongo au nini, mbavu zinapinda kwa sababu ya kubeba material mingi, vitabu ile encyclopedia inabeba vitabu mingi. Kwa taifa Tanzania chini ikiongozwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi limefanya uamuzi wa makusudi kabisa kutenga bajeti kubwa kuona vijana wake wanasoma, kwa sababu mapinduzi yote tunaona duniani, nchi zimepiga hatua, nchi zimebadilika kutoka hali ya ufukara kubwa, ziliwekeza katika elimu na hasa teknolojia. Na ninyi kama vijana mliopo hapa, damu zinachemka, mchemke kwa ajili ya taifa lenu, mchemke kwa ajili ya taifa lenu, na ukienda mbali zaidi, chemka kwa ajili ya Afrika. Bara la Afrika haliwezi kwenda, linawategemea wasomi. Na kumbukeni, wasomi Tanzania ndio ilikuwa kichwa. Hata wakati harakati za kudai uhuru, Tanzania ilikuwa na makao makuu ya ukombozi wa Afrika, wakijua Tanzania ina msimamo, ina msingi, na msingi hiyo haijakwisha, bado ipo. Afrika inaitegemea Tanzania. Chama cha Mapinduzi tunachozungumza kinawategemea wasomi. Nimewaambieni kwamba huko nyuma, wiki mbili zilizopita nilikuwa mgeni rasmi pale Tembe, mahafali ya diploma ya walimu. Alipofika amesema mwenyekiti wa CCM hawa wanatuletea watu bogus ambao hawajaenda hata shule. Lakini bahati mbaya alipoamka Vice Chancellor Professor Kasimoto kushukuru kwamba namshukuru sana mgeni rasmi, ni mmoja aliyekifanya chuo cha Tembe kipige hatua, wakawa wanashangaa. Lakini lingine nishukuru kunialika na VC makini, Vice Chancellor ni Professor Vuma, ni Professor makini, anatambua uwepo, anatambua uhai wa Chama cha Mapinduzi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo vyuo vyote, mambo yote yanayojengwa yanajenga kwa sababu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yameandikwa humu yote haya yanayotekelezwa, kujenga hosteli mpya, workshop nzuri, sijui na nini, iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa na ninyi mko kwenye nafasi kubwa ya kulitengeneza taifa lenu. Mambo mengi yameongelewa kwenye risala yenu kwamba ajira, mpewe kipaumbele ajira. Ni kweli tunasoma tupate ajira. Mwaka 2014 pale Tembe kulikuwa na program moja ya Masters of Business Administration and Finance, na mimi nilikuwa nafundisha part time pale. Sasa kipindi kile ndio ilikuwa taifa letu ilikuwa upinzani ulikuwa uko kindakindaki. Sasa nilikuwa na gari langu Prado, nimeandika na tairi cover kule nyuma, nimeandika chagua CCM, chagua Kikwete. Chadema iko kwenye pipa, lakini mimi natembea nayo tu. Mimi nilikuwa natoka ofisini saa 11, saa 11 kuna ingia kipindi kwenye kipindi. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wanaliona ile tairi cover, wanajiuliza huyu mtu mwenye guts kubwa ya kuweka tairi cover kwenye gari lake kipindi hiki, chagua CCM chagua ni nani? Wala mimi sikuwa naangalia kama kuna lolote.
Kwa siku moja nikakutana wanafunzi zaidi ya 6 wamenifuata. Dokta, tuna shida, tunaomba tupe muda tuonane na wewe. Sasa karibuni. Ikawa Jumamosi, ilikuwa Ijumaa, sasa tunaona ilikuwa Alhamisi, sasa tunaona Jumamosi. Akasema naomba mje makada wote, viongozi wa mjumbe uwe nani wa TEC, mje tuonane. Tukaonana pale Silver Coin Hotel kama mnaijua. Walikuja 38. Bahati nzuri siku mfuko wa kutoboka. Kwa alikula mtu alichokula, alikunywa alichokunywa. Taarifa yao walioisoma kwamba ndugu kamanda, tunafanya kazi kubwa, wakati kamanda vijana mkoa, tunafanya kazi kubwa kwenye mazingira makubwa kwa kupigania Chama cha Mapinduzi. Lakini bahati mbaya inapokuja swala la ajira, swala la promotion, hatupati makada wa Chama cha Mapinduzi, wanapata wengine. Tunaomba serikali ya Chama cha Mapinduzi itufikirie kama mlivyosema, kama alivyosema katibu wa seneta wa mkoa. Lakini nikajiuliza, hao ndio makada tulionao ndani ya Chama cha Mapinduzi au ni wengine au kuna sampuli nyingine? Makada ninaofahamu ni risk takers, sio risk averse. Ni watu ambao wako tayari kwa lolote atakalokuwa ndani ya maisha yao. Hawa makada tulionao wako kwenye ajenda ya kupata kazi, wako kwenye ajenda ya kuogopa lolote lolote lile. Nikajiuliza sana. Mimi nimwambie historia yangu, nafasi nilizoshika toka utoto wangu mpaka nimefika hapa. Kama misumari yote ya moto imeshanichoma mimi. Hebu fikiri unafanya siasa kwa ndani ya taasisi ya umma na kwenye nafasi kubwa jumba NEC. Wanapenda. Sikuniuliza mimi kwamba kuna cheo chochote ninachokitaka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zaidi ya mawazo yangu niyatoe, watu waanze kuyafikirisha. Miaka yenu mitatu iliyopita huko nyuma mlikuwa na chancellor wenu Profesa Maki Mwandosya. Niligombea naye ubunge 2010 nikiwa kijana mbichi. The only two guys tuligombea. Kila mtu anashangaa kwamba navuta bangi za mbegu, nikagombana na profesa, waziri, mneki, mbunge. Nikasema huyu ndio saizi yangu. Na sikuwa na hela. Niko ndani ya taasisi ya umma. Niliposhindwa nikarudi ofisini. Nikasahau kama niko kwenye ushindani. Na nafasi nyingi nimegombea, sikupata. Wala haikuniuma wala sikushtuka, nilijua wakati wa Bwana bado. Kizazi hiki tulicho nacho, kizazi hiki cha wasomi kinataka kipande mahindi leo na kuvuna leo hii. Kizazi hiki cha wasomi kinataka kione mafanikio leo hii, uyatumie. Wataalamu wanaojua mechanical wanasema mechanical engineering wako hapa. Gari mtaka kutofautisha sasa. Sisi gari la kwetu likipinduka tunakimbilia mafuta na nini na betri. Matokeo yake yanafanya nini? Linalipuka. Wenzetu wa China gari likipata ajali, ndege, meli, wanakimbilia teknolojia waliotumia, formula. Si mnaniona? Sisi kwa sababu mentality yetu tumejenga kwamba lazima niajiriwe. Wenzetu wanajenga, wanasoma ili nipate maarifa mpya, nifikirishe akili yangu, niwape maarifa wengine waweze kunifikiria. Legacy katika maisha ni kitu muhimu sana.